Baada ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu kutangaza kifo cha rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea Machi 17 mwaka huu, kwa muda na nyakati tofauti, kupitia mitandao ya kijamii, kupitia vyombo vya habari, watu wameonyesha hisia zao, masikitiko na majonzi juu ya kifo cha rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Sasa miongoni mwa watu ambao wameonyesha masikitiko yao ni Dr. Hamis Kigwangalla aliyewahi kuwa waziri wa maliasili na utalii, lakini kwa sasa ni mbunge wa Nzega Vijijini. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Dr. Hamis ameandika ya kwamba siku za maisha yetu hapa duniani si nyingi sana. Baba yangu mpendwa, rais wetu na mtu niliyekupenda na kukuamini sana, umeondoka. Nenda kapumzike baba yetu, rais wetu. Umetuachia majonzi yasiyomithilika. Sina maneno ya kuandika. Bado nina mshtuko mkubwa, napata shida sana kuamini kuwa umetuacha baba. Nimejifunza mengi sana kwako, misimamo thabiti isiyoyumba, huruma na upendo kwa unaowaongoza, kuchukua hatua za kufanya jambo kwa wakati bila kuchelewa, uzalendo usiotetereka na uchapakazi ni misingi uliyoimarisha sana kwenye moyo wangu. Nitaienzi daima. Natoa pole nyingi sana kwa mama yetu Janet Magufuli na watoto wote, makamu wa rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yote, wabunge wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla. Aidha, ndugu, jamaa na rafiki wote wa Tanzania, ni kipindi kigumu, lakini tuombe Mungu atuvushe salama. Pumzika kwa amani, mwamba wa Afrika. Rest in peace Magufuli. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo Dr. Hamis Kigwangalla kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuyaandika, na hii yote baada ya kutangazwa kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo kwa namna moja ama nyingine Afrika, Tanzania na dunia kwa ujumla watu wameonyesha majonzi yao, ambapo kupitia akaunti zao za mitandao ya kijamii wameposti kuonyesha jinsi walivyoguswa na kifo cha Dr. John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania.